Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kasi kubwa aliyoiona kwa upande wa sekta ya mifugo. Dr. Mpango amebainisha hayo mara baada ya kufika kwenye eneo la shamba la mifugo la Mabuki lililopo wilaya ya Misungwi, Mwanza, alikotembelea na kukagua mpango wa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana kupitia miradi na unenepeshaji wa mifugo unaotekelezwa katika vituo vya Taasisi ya Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI na Wakala wa Vyuo vya Mafunzo ya Mifugo nchini LITA vilivyopo shambani hapo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa takwimu katika nchi yetu takriban vijana 1600 wana graduate kila mwaka katika nafasi mbalimbali za masomo, astashahada, stashahada na shahada kwenye sekta ya mifugo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kati ya vijana hao ni vijana 150 tu wasiozidi wanaoingia katika mfumo rasmi wa ajira. Hivyo basi, wengi katika miongoni mwa vijana wanaosomea masomo ya mifugo wanabaki mitaani. Kwa maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yenu ninyi viongozi wetu, mmetuelekeza kutafuta suluhu ya jambo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha leo kukuonesha ubunifu tulioufanya katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ninyi mkatupa baraka, mkatupa na pesa, tukatangaza na vijana wakajitokeza. Sasa tuna vijana kwa kuanzia 240 katika vituo vyetu vitatu vya hapa Mabuki Mwanza, kule Tanga Buhuri na kule Kikulula Complex Kagera.